Rubaba TV.
Katika sekta ya kilimo na ufugaji kuna fursa nyingi sana ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza zikakuinua kiuchumi na pengine zingine hujawahi kuzisikia wala kukutana nazo. Bado tuko katika shamba la Mabuki ambalo kipekee kabisa ni shamba ambalo linafanya uzalishaji wa nyati maji, na tangu miaka ya 67 shamba hili limekuwa likifanya uzalishaji na kuwauzia Watanzania ambao wamekuwa wakitamani kuanza kufanya ufugaji wa nyati maji. Najua inaweza ikakushangaza kwa namna moja au nyingine. Nyati maji ni moja kati ya mfugo ambao unaweza ukaleta faida kubwa kwa mfugaji na pengine zaidi ya mtu ambaye ameamua kufuga ng'ombe. Nisiwe mzungumzaji mkubwa, tumezungumza na meneja wa shamba hili ambapo ameweza kutudavulia na kutueleza kwa kina kuhusiana na fursa hii, ikiwemo mahitaji na mambo kadha wa kadha ambayo unatakiwa kuyafanya kabla ya kuanza kufuga nyati maji. Lakini nataka nikukumbushe kuhusiana na Koudijs. Hii ni kampuni kongwe na iliyobobea katika kuzalisha na kusambaza vyakula vya mifugo mbalimbali. Hapa tunazungumzia mifugo kama vile kuku aina zote, ng'ombe, nguruwe pamoja na samaki. Sasa kampuni hii kwa miaka mingi sana imekuwa ikiwasaidia wafugaji kuweza kufanya ufugaji wenye tija kwa kuhakikisha inawapatia vyakula ambavyo ni bora zaidi na nafuu. Sasa habari njema ni kwamba sasa hivi wanapatikana karibia mikoa mingi hapa Tanzania. Kwa hiyo na kukufahamisha tu, kama wewe ni mfugaji na unataka kufanya ufugaji wenye tija, basi watafute Koudijs. Wako mahususi kwa ajili ya kukupatia chakula ambacho kitabadilisha ufugaji wako na hautajutia.
Lakini tuna kipekee kabisa kati ya mashamba matano hapa Mabuki tuna mnyama anaitwa nyati maji. Hawa nyati maji wana historia kidogo namna gani walifika hapa mpaka kuja kustawisha hapa Mabuki, lakini wapo tangu miaka ya 67 tunawastawisha hapa Mabuki na tunawauzia wananchi wanaowahitaji. Na wenyewe tija yao ni ile ile, unaweza ukamtumia nyati maji kama nguvu kazi. Badala ya kufunga jembe la kulima la ng'ombe, lile jembe wanaitwa plow, kwa ng'ombe 8 au 10 wakisukuma hawa, utafunga jembe moja kwa nyati moja na akaweza kulima hata zaidi ya robo eka kwa siku. Unaona unavyoweza kurahisisha mambo ukitumia huyu nyati maji. Lakini nyati maji pia ni kitoweo, nyama yake ni nzuri sana, lakini nyati maji naye anazalisha maziwa. Maziwa yana butterfat content ambayo ni kubwa. Ile butterfat tunaita ni nini? Mafuta ya maziwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni maziwa bora pia. Kwa hiyo unaona tija ya huyu namna gani ya lakini pia tua nadhani nyati maji aliipaisha sana Mwanza kwenye ile Royal Tour, ile kimkoa. Ukiangalia lile bango la Mwanza kimkoa lina nyati maji ametulia pale na watu walivutiwa sana wawaone, lakini kinakuwa ni kivutio kikubwa sana wageni wetu wanapokuja hapa, lakini hata kwenye maonesho mbalimbali, pamoja na kupeleka elimu kwa mfano Nane Nane, kupeleka elimu ya ufugaji bora na nini, lakini tukimpeleka nyati pale kama kutoa tu elimu, anakuwa ni kivutio kikubwa sana kwenye banda letu.
Nashukuru sana kwa maelezo yako. Sasa kwa kumalizia hapo, tungependa kufahamu sasa, mtu kwa kawaida anaweza akawa anajiuliza kichwani kwake, anaweza akafuga huyu nyati maji, kwa sababu ukiangalia mtu akishasikia nyati anajua ana hasira, anajua ni kitu ambacho kinaweza yakawa hatari. Hapo unaweza ukatuweka clear ili watu waweze kufahamu.
Hawa nyati maji kwanza wanaitwa nyati maji, wana tofauti kidogo na nyati wa porini. Huyu nyati maji amefugwa na kuanzia mtoto anafugwa, kwa hiyo anazoeana sana na watu.
Yani ile hasira labda itatokea tu kama ng'ombe, labda umemsogelea mtoto wake ataleta hasira kwa sababu ya kumlinda mtoto wake, lakini ni mifugo ambayo hata hapa angekuwepo ungeona ninavyomchezea, nina uwezo wa kucheza naye kwa namna nilivyomzoesha mimi. Kwa hiyo hawana zile hasira, labda itokee tu wakahamaki kitu fulani kwa muda mfupi, lakini ni nyati ambao wamezoea kufugwa kama vile unavyomfuga ng'ombe, na ufugaji wake ni rahisi. Ni kama unavyomfuga ng'ombe. Mahitaji yote ya ng'ombe ndiyo mahitaji ya nyati. Tofauti ni kwamba tu nyati hapendi, anapenda kuogelea. Na kuogelea sio kwenye maji masafi, ndio maana pia anaitwa water buffalo. Anapenda kuogelea kwenye madimbwi, maji matope matope, yani yeye muda mwingi anapenda acheze kwenye maji ili aweze kupozesha mwili wake. Kwa hiyo tunachomshauri hao wateja wetu, cha kwanza awe na malisho ya kutosha kama anavyoweza kuandaa malisho ya ng'ombe, lakini atahitaji huduma kama za ng'ombe, kama ameingiliwa na ugonjwa kama wa midomo na miguu, utamtibu kama unavyotibu ng'ombe, lakini pia ashibe, yani huduma zote, awe na afya bora, umkinge, umuogeshe. Kwa hapa sisi tunawaogesha nyati kila wiki na kama ilivyo kwa mifugo mingine. Lakini tunachoongeza kwa mtu wetu ni kwamba nyati unapoamua kumfuga umtengenezee bwawa. Bwawa awe kila muda akijisikia anaingia hapo, anaogelea, anatoka. Hilo ndo la ziada ambalo mara nyingi hatuwezi kumuuzia mteja wetu nyati bila kumwekea mazingira. Hata akiweka oda tu tutamwambia mpaka unakuja muda wa kuchukua uwe umemwandalia 1 2 3. Na walio jirani tunaweza kufika, lazima tufike tuwashauri kwenye mazingira husika kwamba hapa rekebisha hiki, rekebisha hiki, na najipa sifa kwenye hilo kwa sababu wateja wengi niliowauzia mrejesho wao ni mkubwa, mzuri mzuri, na wanahitaji hata zaidi. Yaani mtu anakuta amezalisha na nyati 4 5, lakini bado anataka umuuzie wengine. Kwa hiyo mwitikio kwa wateja wetu ni mzuri kuhusiana na nyati.
Na kwa gharama za huyo nyati maji, mtu kama ni mfugaji mdogo anaweza akamudu gharama zake?
Kwa kweli mi nadhani wanamudu kwa sababu orodha ya waombaji ni kubwa kuliko hata nilichokizalisha.
Kwa mtu akitaka kufahamu labda bei yake.
Kwa hiyo hiyo pia inanipa tu kwamba bei yake wanahimili, kwa sababu nawaambia tunawauza jike kwa sasa ni milioni 3.5, na hilo jike linakuwa tayari lina mimba, na dume ni milioni 2.5. Lakini sijawahi kupungukiwa wateja. Mimi ndo nashindwa wakati mwingine kuwahudumia wateja kwa wakati. Kwa hiyo.
Bila shaka katika video hii na kupitia maelezo ya meneja wa shamba la Mabuki, umejifunza na umeweza kufahamu kwa kina kuhusiana na fursa hii ya ufugaji wa nyati maji. Kwa hiyo jukumu letu la kukufahamisha na kukuelimisha na kukuhabarisha limekwisha. Ni wakati wako sasa wewe kuweza kuchukua hatua. Pengine kama wewe ni mpenzi wa ufugaji, unaweza ukatazama hii fursa ambayo inaweza ikakuinua kiuchumi. Usiache kusubscribe na kubofya alama ya kengele, lakini pia katika mawasiliano yetu hapo unaweza ukatutafuta kwa ajili ya ushauri, consultation, elimu na ushauri kadha wa kadha. Kwa hiyo katika WhatsApp yetu huku kuna magrupu mbalimbali ambayo tunaendesha na yako mahususi kwa ajili ya kuweza kuwasaidia, kuwafundisha na kuelimisha wafugaji na wakulima katika masuala mazima ya ufugaji na kilimo kibiashara. Lakini pia comment hapo chini na tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kufahamu zaidi na kujifunza zaidi. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Mpaka wakati mwingine na asante.